Oye! Samia oye! Shigongo oye! Waheshimiwa wenyeviti wa chama wa mikoa Geita na Mwanza, wajumbe wa kamati kuu, wakuu wa mikoa hii miwili, wajumbe wa kamati ya siasa, naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, ndugu viongozi, wajumbe wa NEC, viongozi wote na wana CCM na wananchi mlioko hapa. Nitaongea maneno machache sana. La kwanza, nawashukuru sana uongozi wa chama na serikali Geita. Mmetupokea vizuri, mmetuonyesha miradi ya maendeleo, mmetuonyesha kazi za chama zilizofanyika, na kwa kweli mimi na wenzangu tunatoka tumeridhika kwamba chama Geita kiko madhubuti na kinachapa kazi, lakini pia wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali wanatimiza wajibu wao. Tunawashukuru sana. La pili, tunawashukuru sana wana Mwanza kwa mapokezi yenu ya kishindo. Ni kweli kwamba chama chetu kina utaratibu wa mjumbe, kila mjumbe wa kamati kuu amepewa mkoa wa kulea na mimi nimepewa mkoa wa Mwanza. Sasa kama alivyosema mwenezi, tukipita kwenye eneo ambalo mtu ni mlezi anapata wakati mgumu sana kutoka kwa wenzake. Muda wote wanaambia unaona kimepungua hiki, kimepungua hiki, kimepungua hiki, kimepungua hiki. Na tulipokuwa tunafika Geita nilishawaonya vikali, atakayesubutu kukosoa Mwanza anarudishwa Dar es Salaam. CCM oye! Sasa mmemwona Makalla anaanza kutesti test hivi pale, ana test, anaanza kidogo kidogo hapa, kaona mambo mazuri anaanza kusifia ili apate fursa ya kuja kukosoa. Ole wako. Kwa hiyo kwa mapigo ya leo kwa kweli tumeanza vizuri. Mmenipa fahari kwamba sasa pamoja na kwamba amri ya kutotania kuhusu Mwanza inaendelea, lakini hapa mimi naruhusiwa kusema mmeona hapa.
Tumeona katibu mkuu, hongera sana.
Nawashukuru sana. La pili, naomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Anajua leo tuko hapa na ametutuma mimi na wenzangu tuwafikishie salamu zake za upendo na mshikamano. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza sana mbunge wenu. Ameeleza kwa kina maendeleo yaliyopatikana kwenye jimbo la Buchosa. Ameongea fedha alizofanikiwa kuzipigania kwa rais wetu na zikafika zaidi ya bilioni 63. Na maendeleo makubwa yaliyopatikana kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya maji na miundombinu. Na kwa bahati alikuwa anauliza maswali mnajibu. Barabara zinapitika, hazipitiki? Zinapitika. Shule zipo, hazipo? Zipo. Sasa katika maeneo mengine duniani huko maswali ya hivi huwezi kuuliza, kwa sababu ukiuliza shule zipo hazipo, wananchi watakwambia hazipo. Barabara vijijini zinapitika, hazipitiki? Hazipitiki. Bilioni 63 zimekuja, hazijaja? Hazijaja. Lakini nyinyi katika kila alichouliza mbunge wenu mmesema kiko sawa sawa, au sio? Kwa mimi na wenzangu tumefarijika, ni kazi nzuri ya mbunge ya kuwapigania, lakini pia katika mkakati mzima wa mafiga matatu imewezekana yeye kumfikia Rais Samia Suluhu Hassan. Mngeweka mtu mwingine katikati hapo, angeweza kumfikia rais? Asingeweza. Angekuwa anaenda ASUBUHI maandamano, mchana maandamano, JIONI maandamano, yaongeze hata nusu kilomita, au sio? Lakini sasa mna katika mfumo wa utawala wa nchi mmeweka mtu wenu ambaye naye ana sauti. Na bahati nzuri mmeweka mtu ambaye ameandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kama alivyosema mwenyewe, karibu miaka 20 iliyopita Ulimwamini kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi ya Umoja wa Vijana Kitaifa. Na mnajua nyinyi ni mashahidi kwamba kasi ya kudhibiti maambukizi ya ukimwi katika nchi yetu imeenda vizuri sana kwa kazi kubwa ambayo alishiriki kuifanya. Kwa tunapoona yeye ni mbunge wenu, tunaiona ile dhamira yake ya kujali maisha ya watu wengine bado inaendelea. Maana kamati kama ile ya kuangalia maambukizi ya ukimwi huwezi kumpa mtu ambaye haguswi na maisha ya wenzake. Lazima umpe mtu ambaye maisha ya watu wengine yanamgusa, yanamuuma, anataka kusaidia watu wengine, na hivi ndivyo alivyo mbunge wenu. Amegusia swala la barabara. Naibu Waziri wa Ujenzi, ulijua unapona eh? Mpeni kipaza sauti, hawezi kupona. Naibu Waziri, naomba ulisemee pia la kivuko, kukamilisha kivuko.
Shigongo oye! Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Wana Buchosa oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa mbunge ametoa mambo mawili ambayo umenipa ridhaa niweze kuyatolea maelezo. Nitaanza na kivuko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kivuko ambacho kipo kimekuwepo kimechakaa. Ni kivuko ambacho kina uwezo wa kubeba tani 40 na kina uwezo wa kubeba magari 6. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika awamu hii ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo, na baada ya Mheshimiwa Makini huyu Eric Shigongo kuomba, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na wanabuchosa kwamba tunavyoongea sasa hivi kivuko kipya kinajengwa. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu watu hawa maendeleo yamezidi kupanuka, watu visiwani wameendelea na uchumi umeendelea kukua, Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kivuko kinachojengwa kiwe kikubwa, na kivuko kinachojengwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 170 kutoka 40 kwenda 170, na kitakuwa na uwezo kutoka magari 6 sasa kitakuwa na uwezo wa kubeba magari 22. Na kivuko hicho kikikamilika tutakuwa tumetumia bilioni 8, na tunavyo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujenzi wa kivuko hicho tuko 60% ili kikamilike. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuhusu barabara, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa tulipo ni Nyehunge, na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulisaini na tukamkabidhi mkandarasi barabara ya kutoka Sengerema hadi Nyehunge yenye urefu wa kilomita 54.3. Mkandarasi huyo wa Kituruki alipewa pia kazi mkoa wa Mbeya kule Kyela, na kule ndiko alikoanza. Baada ya kuona anasuasua kule Kyela, ilibidi tumfuatilie na tukaona uwezo wake hatakuwa na uwezo wa kujenga barabara ya Kyela, na kwa kuwa ndio huyo aliyepewa hii barabara, serikali iliamua kusitisha mkataba wake, pamoja na kwamba alikuwa amekabidhiwa hiyo barabara. Na mimi ninayoongea nilikuwa ndio mgeni rasmi, tukiwepo na mheshimiwa mbunge huyu na mheshimiwa wa Sengerema, lakini kwa sababu tuliona uwezo ni mdogo tukamsimamisha. Hivi tunakamilisha taratibu za kuvunja huo mkataba ambao ni mkataba wa kimataifa. Baada ya hapo tunatafuta mkandarasi mwingine, na kama sheria zitaruhusu, kama muda hujapita, basi aliyekuwa wa pili atapewa hiyo barabara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwisho, barabara hiyo itakapokamilika itakuwa imegharimu bilioni 73.
Bilioni 73, kilomita 54.5. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana. Kwa hiyo barabara ipo inajengwa, fedha ilishotengwa. Changamoto iliyotokea ni kwa mkandarasi, na tuliona tusije tukapoteza hiyo hela, ndio maana tumemwondoa. Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kunipa nafasi. Asante sana.
CCM oye! Nyahunge oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa heshima kubwa,